Bana, kama utani, lakini hatimaye Shakib na Zari the Boss Lady wako pamoja kwa mara nyingine tena. Yani hizi drama hizi zitatua hizi. Ni kama kile ambacho tulikiona kwa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, hatimaye pia kimeweza kutokea kwa Zari the Boss Lady pamoja na mwanetu anaitwa Shakib. Kuna watu wanaanza kuhisi kama hii maybe itakuwa ni drama tu ambayo wanaifanya Zari pamoja na mwanetu Shakib, lakini nafikiri lakini yako mengi ambayo utafahamu kutokea hapa Hot Chamber, na utafahamu pia kama kuna ukweli wa hiki ambako kinaendelea kati ya kuachana kwao na kurudiana, ama ni drama tu vile ambavyo zinaendelea kufanyika. Kwa bahati iliyo nzuri pia nimeona ujumbe ambao wameuandika Mange Kimambi kwa wale ambao wamezungumza maneno kama kumdhihaki Mange baada ya wawili hawa kurudiana hivi. Unajua zile watu wakisema hapana hawajaachana, lakini ni kama tu wameamua kumdhalilisha pia Mange Kimambi. So yako mengi bana, utafahamu kutokea hapa hapa Hot Chamber. Hii ni habari njema tena kwetu sisi hapa kina Furani ambao tunapenda kuona watu wanakuwa pamoja siku zote as usual. Pia unajua nilizungumza kitu kimoja kwa wale ambao mnakumbuka, nilisema mwezi wa pili ni mwezi ambao tunautumia sana kwa katika kuenzi mapendo na nini, ndugu na jamaa, kina baba, kina uncles na vitu kama hivyo hapo. Lakini ikumbukwe pia moja kati ya mwezi ambao couples nyingi huwa zinavunjika basi ni mwezi wa pili. Yaani watu wengi mwezi wa pili pia huwa wanaachana ile kinoma noma. Ni hivyo. So Jini Mkatakamba pia alipita kwenye penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, lakini vile vile kwenye penzi la Zari pamoja na mwana wetu wa kuitwa Shakib. Tofauti ya watu hawa wawili ni kwamba Shakib na Zari the Boss Lady ni mume na mke, Diamond Platnumz na Zuchu ni mtu na mpenzi wake. So kuna uzito tofauti hapo. Kama unakumbuka vizuri, Diamond Platnumz bado hajamvisha hata pete ya ndoa Zuchu, lakini Zari na Shakib wao walifunga mpaka ndoa, walioana, kwa maana ni mtu na mtue. Ni watu ambao kuachana kwao is about the process, ni vitu ambavyo vinahusu pia hata kugawana mali, sijui kama unanielewa na vitu kama hivyo hapo. Juzi tulishuhudia Shakib akifanya interview kwa Mange ambayo imake headline of course na ikaleta maneno, lakini baadaye pia Zari alikuja kumchamba Mange kwa kusema Mange maybe alitegemea Shakib akifanya naye interview atamzungumzia Zari vibaya na kumtukana na vitu kama hivyo hapo, lakini Shakib hakutukana, alizungumza vizuri sana juu ya Zari the Boss Lady, kitu ambacho Mange alikuja kumzungumza, alikuja kumnanga Zari akisema hujui lengo letu lilikuwa si kwa kuchafua na wala hatukumuita Shakib kwa kuchafua, lakini tuliomba interview, hatukutaka kuchafuana, si tulitaka interview na Shakib. Nimeona Mange anasema Zari ni hana akili, alichokifanya yeye kurudiana na Shakib ni katika hali tu ya kutaka kunikomoa mimi ili ionekane kama wameniweza. Yani sasa ukiniuliza nani kamwomba radhi mwenzake mpaka sasa hivi wako pamoja, I don't know, lakini kwa mujibu wa Mange anasema hili penzi limerudi kwa lengo la Zari kumkomoa tu Mange, kumuonesha pia kwamba uniwezi. Anasema kwenye jumbe yake aliyoandika ndefu kidogo, anasema nyinyi wa Tanzania mnaosema eti penzi la Zari na Shakib limenidhalilisha mie ama nimeumbuka, naoneni huruma sana, kwa sababu hapo hakuna kitu serious kabisa. But nachokiona mimi nikitazama hapa, hawa watu I don't know kama watadumu tena. Yani kweli wamerudiana, but I don't know kama watarudiana tena. Na moja kati ya faida kubwa aliyoipata Shakib iliyomfanya arudiane na Zari, I think ni maybe after kuangalia ile interview aliyoifanya na Mange na kugundua hajatukana wala kuongelea vibaya, someone it's not a big deal, acha turudiane bana. Nakumbuka Diamond Platnumz wakati ameachana na Zuchu, ilikuwa mwezi uliopita hivi mara ya mwisho, achana na hii sasa hivi, ile ya kwanza before hii ya mwisho, aliweza kuzungumza pia, alisema binadamu jifunzeni kuwa na subira, watu hurudiana. Kwa hivyo maneno ya akiba na nini, unajua baada ya Dai kuachana na Zuchu watu walikuwa wanaongea vitu vingi. So alisema mwanetu kwamba jifunzeni pia kuwa na subira, watu hurudiana bwana. Da, noma sana. Na of course after few minutes kwa wamerudiana. Kwa hivyo fahamu tu kwamba Zari pamoja na Shakib wamerudiana tena, wako pamoja penzini kama zamani. Bwana wapenda nao kuachana ni kazi sana. Japo kulikuwa na matashtiti juzi kati hapa baada ya wao kutangaza kuachana, but kama utani hivi sasa hivi wako pamoja tena, pamoja na maneno yote yaliyozungumzwa na vitu kama hivyo hapo. Kwa wewe ambao ulitazama interview ya Shakib utakuwa unaelewa Usalama uko wapi mpaka sasa hivi baada ya Shakib kurudiana na Zari the Boss Lady? Lakini I think pia Zari amejifunza kitu kwa Shakib pale juzi baada ya wao kuachana. Huenda Zari anampenda sana Shakib, Shakib anampenda sana Zari, I don't know. But nilizungumza pia kwamba hawa watu ni rahisi sana wao kurudiana, yani sidhani kama wangeweza kuwa hivyo eti ndio wameenda kila mtu kaenda zake. Nawaza jinsi ambavyo watoto wa Zari the Boss Lady wanapata tabu hawa wakubwa. Ukiona baba alifanya interview na adui wa mama, cause Mange ni adui nambari moja wa kike wa Zari the Boss Lady, lakini Shakib alipata bahati ya kufanya interview na adui wa mama, yani alifanya biashara na adui wa mkewe. Sasa I don't know how to speak, but vitu vinakwenda hivyo bana. Bana, mimi naitwa Samba, wapenda nao wamerudiana. Hii hapa inaitwa Hot Chamber. Mimi na wewe turudiane kama zamani. See you next time.